Music. Vanilla naye na project yake mpya kutoka Kings Music pale For You, yupo na Anjella.
For you. Mm-hmm. Angela.
Lakini kabla ya hapo tuliona Dala Dala Tour.
Yes.
Wakati fulani bosi wake aliwahi kufanya hilo jambo, alienda kwenye usafiri wa umma daladala, na alikuwa akizungumza na watu, alikuwa akifanya kitu kama hicho, nakumbuka wakati fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sina kumbukumbu vizuri, niko sahihi? Lakini Vanilla, na wewe ukumbuki hiyo? Haina maana kufanya tena wewe ni mbaya, no, sichukulie vibaya, nimekumbuka tu.
Sio kwa ubaya.
Nimekumbuka pia Alikiba aliwahi kwenda barabarani huko kuzungumza na mashabiki, lakini wewe umefanya hichi kitu ikiwa ndo unakuja kwenye game, unatafuta nafasi yako ya kukaa pale.
Sure.
Umeona nini? Experience yako ni nini baada ya kupita mtaani kukutana na mashabiki zako? Nimeona ukikiri kwamba wewe ni shabiki wa mashabiki zako.
Yeah.
Tueleze umekutana na nini huko barabarani?
Kwanza huko nimekutana na watu ambao wanapenda sana mziki wangu tofauti na vile ambavyo nilikuwa nadhani.
Mm-hmm.
Unajua ukikutana, unajua kuna comments watu wanakuwa wanakuambia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye comments, unajua tunapenda mziki wako, lakini kuna moments tofauti ukikutana na mtu yani ana kwa ana, afu anakwambia bwana, mimi shabiki yako sana, anakwambia wimbo wako fulani labda unanigusa sana, yani kuna moment ambao una feel experience ni tofauti kabisa na vile ambavyo unakuwa unasoma comments.
Yes.
Kwa hiyo nimekutana na vitu vingi na pia nimepata kujifunza vitu vingi kwa sababu tulipiga story sana na watu ambao wanafuatilia mziki wangu, mashabiki wangu, watu ambao walipata nafasi ya kuwepo kwenye Daladala Tour ya.
Mm-hmm.
Umeona mazingira ya daladala, najua wewe si mtumiaji wa daladala, I'm sure kwa sasa
Kwa sasa au?
Nayajua, yani nayajua vizuri sana.
hivi. Umeonaje hali? Walikuwa kueleza changamoto ambazo wanakutana nazo ama mlikuwa mkizungumza mziki tu na mambo yako?
Kiukweli kwa sababu muda ulikuwa ni mchache, hatukuweza kuzungumzia kila kitu, lakini kwa upande wa daladala mimi nimepanda sana daladala na pia nilikuwa nimemiss kupanda daladala.
Okay.
Kwa hiyo nilienjoy sana kuwa kwenye daladala kwa sababu nilikuwa natafuta namna, unajua kuna moments unakuwa una miss ambazo kwa mfano
Okay. Jeshi yangu.
Ah, mia ewe baba.
sasa hivi natamani, yani kuna muda natamani hata niingie chimbo huko Keiko nikatafute vitu yani mwenyewe yani, lakini inakuwa ni ngumu kupanda mwendo kasi na nini vitu kama hizo, nakuwa na miss sana.
Yeah.
Kuna moments nzuri ukiwa kwenye daladala watu wanapiga story, yani unakutana na mtu amjuani, lakini kwa sababu mpo kwenye daladala mnaweza mkapiga story kama mnajuana mpaka mnafika. Zile ni moments ambazo nilikuwa nimezimiss. Kwa hiyo kupitia daladala tu kidogo nikapunguza hamu yangu yani. Yeah.
Yeah, nakubali. Promotion wise, kuna wale ambao wanachukua flash za ngoma zao wanapeleka kwenye mabodaboda, mabajaji ili wapate ngoma zao kuchezwa.
Yeah. Kabisa.
Lakini wewe umepata nafasi ya kupanda daladala mbili tatu. Ulifanya lolote na madriver ama makondakta kwa maana ya kwamba bwana mimi nashuka lakini goma ndio ili hapa lilie.
Kwanza kabisa nachoshukuru, unajua mpaka kuamua kwenda kutambulisha wimbo kwenye daladala, ukiacha tu ni kwamba watu tofauti tofauti wanapanda,
Bwana.
Mm-hmm.
ni kwamba makondakta na madereva ndio watu wanaongoza sana pia kwa kusupport kazi zetu za muziki, lakini pia ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaongoza kutokuhudhuria ma events na shows ambazo tunafanya.
Sahihi kabisa.
Yes.
Umeona? Wana support lakini muda ni mchache, hatupati kuenjoy nao pengine kwenye hizo events.
Kwanza unakuwa ushachoka
Wanakuwa
Ah, kabisa.
kinoma yani.
washachoka, kwa hiyo
Naamka alfajiri, noma sana.
sukari iko juu.
Pambane na watu wenye stress zao, ndio.
Umeona?
Yes.
Sasa nikaona ni bora kama nikienda kufanya exclusive kwenye daladala kwa sababu wana support sana kazi zetu, wanapiga nyimbo kama ulivyosema hivyo, wanaweka kwenye flash, wanafanya vitu vingi sana kwa pesa zao.
Yes.
Nikaona kwa namna moja au nyingine iwe ni njia ya mimi kuonyesha kwamba pia sisi tunatambua thamani ya conductor na dereva katika upande wa support ambayo wanatupa. Lakini swala liko mikono salama, kwa sababu mpaka nimeliona wana support, hamna haja ya kuanza kuwaambia tena wakati wao wana support.
Good idea.
Yani ukifanya kitu kizuri wao wanachukua, wana play kwenye mandinga nini fresh, abiria wanakula mziki mzuri.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Oh, yeah.
So,
Vani.
Mbona kama hajasema kama nilichangia kukuza hiyo nani.
Uh-huh.
Kwa sababu nakumbuka kuna wakati fulani nilifanya tour langu pia la daladala, nilirekodi ka video fulani kakutumia kwamba bwana watu wanakutazama kwenye daladala kadhaa. Sasa hivi ndio nimepata akili, ndio kama nakumbuka hivi.
Ah, wewe ndio ulimtumia.
Hebu niambie, umekumbuka?
Nakumbuka pia uliwahi kunitumia clip Goma linalia kwenye daladala.
Okay.
Zile ni moments ambazo pia zilikuwa zinanipush zaidi kwa sababu unajua feedback zinakuwa nyingi. Moja kati ya watu, ngoja nikupe credits zako. Lichi Msafi bwana alikuwa amepanda daladala na akasikia Goma linalia kutoka kwenye Listen to Me EP na akanitumia. Kwa hiyo pia shout out mwanangu, ulitisha.
Oh yeah. Anatisha kinoma noma.
Oh yeah, okay, ilikuwa ni tour ya siku moja tu.
Yeah, ilikuwa ni ya siku moja tu.
Tena kwa masaa.
Kwa masaa kadhaa.
Kwa masaa kadhaa.
Na ruti ipi ulipita?
Ruti ya kuelekea Mbagala.
Huku Masaki kuna nanyi subirini kwanza.
Sasa
Mbagala, inaelekea Mbagala.
Natamani tufike kila kona, lakini hauwezi ukafanya kila kitu kwa
Nakuelewa.
Ni kweli.
wakati mmoja. Na kwa level yangu pia, kwa nilichokifanya pia natamani nifanye vitu vingi sana, lakini nadhani kadri tunavyoendelea kuwepo kwenye game ya mziki, nadhani tutapata access ya kufanya vitu vingi kwa ukubwa au kwa uhuru zaidi, au tunakuwa na access ya kila kitu kuweza kufanikisha labda kuwafikia watu wengi zaidi.
Nakuelewa.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni Simba au Yanga?
Hii ni Yanga.
Ah, okay. Yeye ni Yanga kabisa, inapendeza. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiwaza. Hivi ni kwa nini writers ambao wanaandika ngoma alafu zinafanya vizuri, kwa nini wao wanakuwa ni ngumu sana kujiandikia ngoma alafu zikaenda?
Kipi?
Kwa mfano, Utu na Utulivu alafu angeimba Vanilla, ama kuna ngoma nyingine ambayo mimi ninayo, kuna mtu najua ameiandika like mbona kama vile angeimba yeye, au nyie hamjipi mapande, au ni katika kuchagua mwenyewe ambao unamwandikia anasema hii kwa jinsi ambavyo mimi najijua, basi hii hapa nikipita nayo nitatoka vizuri zaidi.
Nitakujibu. Unajua, kwa mfano Utu, huenda hata ningeimba mimi isingekuwa kubwa kama ilivyokuwa.
Yes.
Ameimba Ali, ina maandishi mazuri na melody nzuri, lakini ukishamweka Ali akiachia wimbo kwa siku moja, ni kwamba watu fanbase yake yote ana followers milioni 8, na kuna watu ambao wanamfuatilia na hawajamfollow. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo ni haraka sana ule wimbo kucatch na watu na kuweza kuwashawishi. Unajua watu labda tuseme watu watano wanamfahamu Alikiba kati ya watu 7. Ina maana wale watu watano ni rahisi sana kuupeleka wimbo kwa watu wawili kuliko watu wawili kuupeleka wimbo kwa watu watano. Inakuwa ni ngumu sana. Mfano mzuri pia kwa mimi ninavyoona, kuna wimbo wangu kwenye Listen to Me pia unaitwa Unanistiri. Unanistiri pia angeuimba Ali, ungekuwa ni wimbo mkubwa sana pia kwa sababu ya fanbase yake iko juu. Kwa sababu Vanilla ndo kaimba, fanbase yangu sio kubwa kama Ali. Ali ana empire. Kwa akifanya kitu kinaonekana kwa haraka zaidi.
Okay.
Unanistiri ni wimbo ambao pengine watu watakuja kuuelewa baadaye wakishajua kwamba kuna Vanilla kumbe ana wimbo unaitwa Unanistiri, ndio unaweza kuja kuuelewa watu miaka miwili ujao, kwa sababu mimi ni wimbo ambao haufi, yani utaendelea kuwepo unazungumzia mwenyewe, ndio maana inakuwa hivyo.
Noma sana. Of course.
Ila si kwa yeah.
Yes, nimeusikiliza mara kadhaa Unanistiri ni wimbo mzuri sana, maandishi, kilichoimbwa ndani, nikaona mpaka Kayumba akashindwa kujishikilia.
Yeah.
Akasema bwana na mimi nimo.
Yeah, sure.
Ndio.
Yeah.
Lakini kutokana na ubora wa wimbo wenyewe ndio hicho nachosema, fan base ya jamaa ni kubwa na namna gani vipi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sasa pana hii project mpya yuko na Anjella.
Na Anjella.
Wakina Chidi na Kili walitoka Kings wakaenda Konde.
Ndio.
Watu wakawachunia wakawaangalia fresh. Babu Ali kama kawaida, nyinyi mmeenda haya ya wallah nendeni. Umeelewa sasa? Huko mambo ya kwenda kama ndivyo ambavyo wao walifikiri, baadaye kila mtu amejitafuta na kuendelea na shughuli zake sawa kabisa na Anjella.
Yep. Yeah.
Anjella naye ametoka Konde Music, amefanya shughuli zake, naona sasa hivi naye anaendelea na shughuli zake.
Yep. Yeah.
Lakini wewe Vanilla uko Kings, unaenda kufanya collabo na Vanilla kutoka kule kule upande wa pili ambao waling'ata huku mwanzoni.
Yeah.
Wazo lilipokuja mwanzoni kuliwasilisha kwenye meza ya uongozi, walisema nini?
Swali ni kwa nini Anjella? Yaani kwa sababu unajua Kings hakuna msanii ambaye anapangiwa inatakiwa kufanya kazi na huyu tu, limitations ni hizi na hizi na hizi.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu pia hata ningempeleka msanii mwingine kwamba kusuggest nataka nifanye na fulani, swali ingekuwa ni lile lile. Kwa mtu ambaye anataka ajue ni nini unakilenga na nini una target, lazima akuulize kwa nini. Kwa nini unataka awe Anjella? Nitatoa sababu zangu. Sababu zangu ni kwamba naona Anjella tonation yake itafit sana kwenye huu wimbo, tutafanya kitu kikubwa zaidi. Yeah. Basi fanya, hamna shida, yeah, go ahead.
Tukuone.
Kwamba fanya then tuone ambacho unakitizama wewe unakiona ni kipi utaleta. Kwa baada ya kufanya for you, peleka mezani ya project ni kali safi. Hamnaga kipingamizi Kings, hamnaga.
Oh yeah.
Na hayo mazungumzo wa Bana, Kings wana bonge la ofisi Mikocheni hapo.
Okay.
Hatari kabisa.
Okay.
Hivi umewaambia nini?
Exclusive hiyo
Hujawaambia?
Umeambiwa useme.
Sasa mimi sina shughuli zangu, mimi msemaji.
Umeona kama sema.
Mimi nasema au sio bana?
Mi mwenyewe
Hongereni lakini.
Yes, kabisa.
nashukuru, lakini mi mwenyewe bosi kaniambia nisiseme, kwa hiyo
Si ndo tushasema sasa.
Sisi tutasema.
Bana, noma kabisa.
Eh? Usiniambie.
Ala.
basi hapa mwambieni hali kuwa sijasema.
Bana,
Asikamsikia.
hausiki.
Ali, bana, mimi ndo nimezungumza hili swala bana. Sio Vanilla bana. Mwache Vanilla na amani. Mimi ndo nimelileta mezani hili swala.
Oh yeah.
Bana, nitoe pongezi kwa Kings. Wana ofisi kubwa sana ambayo ndani yake pana studio, pana yani kila kitu yani ile music record label inavyofaa kuwa ndivyo ilivyo.
Vitu vingi. Safi.
Alafu kama utaratibu ulivyo wa ndo nani yao, ndo utaratibu wao, huwa hawazungumzi.
Da, sema
Watu ndo wanawazungumza siku zote. Nafikiri muda ukifika wenyewe wataweka wazi na tutapata kuiona.
Watatuelezea kabisa. So kabla tujaenda kuisikiliza
Yeah. Mbona daa nyingi bwana Vanilla?
unajua natamani yani unajua tatizo bosi wangu mimi msiri sana.
Ndio hivyo sasa, ndo inabidi ufuate
Ya anapenda unajua
siri
protocol.
da
imefichuka.
Anatamani kuieleza namna ilivyo lakini hawezi
Oh yeah.
basi.
Okay.
kutokana na eneo lenyewe nature ilivyo.
Hapo kabisa.
Muda ukifika mtalizungumza hilo.
Of course.
Hapo amezungumzwa Alikiba, alafu mimi pia nilikuwa na swali. Ulikuwepo kwenye Reloaded 2023, Alikiba, Ayra Starr, crowd kubwa, stage kubwa, yani show fulani vya kimataifa. Nataka uniambie homa ilikuwa, kwa sababu hata nawe tulipata kukuona pale. Homa ilikuwaje, lakini kuna kitu gani ambacho unaishi nacho? Kwa sababu Alikiba alivyomaliza ile show ni kama vile ana show nyingine anaenda, yuko vizuri fiti, yani anaonekana kuchoka kabisa, wakati sisi alituacha ametuchosha.
Kiukweli unajua ukiwa na bosi mzembe inakuwa ni afadhali, lakini bosi wako mwenyewe akiwa yani anafanya kazi kwanza, wewe mwenyewe unapata wapi muda wa kuchelewa ofisini?
Yeah.
Yani lazima tu uwaze kuwahi, kwa sababu unajua kabisa nikichelewa hata dakika 5 bosi namkuta. Ndio kitu ambacho kinatukuta, yani bosi yani kama anataka kutoka kati ya shatoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nilipata kujifunza pale, energy ya performance ya Bro Ali, vile ambavyo alikuwa anaweza kulink up na mashabiki zake na ni live, yani unajua anawaachia waimbe, wanaimba lakini hawampotezi, anakuja anaendelea pale pale. Kuna vitu vingi sana nilijifunza. Moja kati ya show ambazo ziliandaliwa na watu ambao walikuwa makini sana, waliopanga kila kitu walikuwa wako sawa. Mi kiufupi nilienjoy kama msanii, nimejifunza mengi ambayo natamani kufanya pia kilichofanyika pale.
Yeah.
Yeah.
Yes. Umeandika verse ya kwanza ama ya pili kwenye On Fire?
On Fire mimi nilikuwepo tu studio session kama msanii wa Kings na tulikuwa wote. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu tu kushauri.
Okay.
Unaweza ukashauri neno hili likiwepo vipi, lakini ni project ambayo alianzisha Ali na kwa kiasi fulani wasanii wa Kings wameparticipate.
Naona mzee akitia vocal uko chini pembeni pale.
Hata mahaba wewe yupo hivyo.
Unasikiliza kuona, eh?
Hata mahaba huyo karibia ngoma 3 4 5 za Kiba yeye waga yuko naye pale.
Asa mimi si kijana wake.
Si ndio?
Mimi kijana wake lazima niwepo pale. Alafu unajua wanakwambia ukikaa karibu na uwaridi unanukia. Kwa hiyo mimi natakiwa nikae na karibu.
Kuna maneno nimeyasikia mule kwenye On Fire nikanamuona Vanilla kabisa.
Kama neno gani?
Kama
Kama haya sio mahaba ni baraka. Kuna vitu fulani vikizungumzwa unaona kabisa Babu Ali muda huu ana.
huyu
Muda huu ana.
lakini mbona ni wa mahaba tu jamani, amekutana na mahaba mwenzie.
Hapana. Tia sikio vizuri dada, utanielewa nini nasema.
Hata hiyo kuiwi hilo nadhani aliimba uandiko.
Uandishi wa hatari sana ule.
Oh yeah, safi, napendeza lakini.
For you tuisikize basi eh?
Yeah.
Ya, haina shaka for you tuisikilize, si vibaya kama Vanilla akatutambulishia alafu tukaenda kuisikiliza. Karibu.
Bwana, For You ni wimbo ambao unapatikana katika digital platform zote. Nimemshirikisha Anjella. Nadhani ni wimbo mzuri kwa yeyote ambaye anaenjoy mapenzi yake na yuko proud na mwenza wake, awe wa kiume au wa kike. Ni wimbo hususan kabisa kwa ajili ya kuchochea hilo penzi lisiishie hapo kesho, yani liendelee tu kuwepo. Kwa hiyo nadhani mziki mzuri ambao unaweza ukausikiliza na pia unaweza pia kwenda unajua kwenye kuvisha pete pale wanasemaga ni nini ile, unaweza kutumia katika kupropose pia.
Yeah. Kupropose. Ah. Okay.
Yeah.
Basi saa jamani, wanangu ambao nafikiri
Atatuua kijana.
Anye si mmetaka burudani. Hasa kama mmetaka burudani atafanya kitu gani? Alafu amekuja na guitar, you can imagine.
Kwamba kipigwe live.
Ala ala.
I am for you PCT. Yeah.
Yeah. Oh, yeah. Yeah, baby, unajua kujiweka mapambo, unajua kuyafanya mambo, unajua kujiweka kando na mbaya tabia. Moyoni mwangu nayatoma fundo, siwezi ishi kufata mkumbo. Baby umewazidi ng'ambo kwa mvuto asilia. Wanaowasifia gawa India, eti kwamba wanavutia. Baby wenda waja kujua, maana nakosea. Nilishawachunguza gawa Korea, shepu joto vinaperea, anisimama kidedea, umebarikiwa oh. I'm all for you baby, I'm all for you baby. My honey bunny, ah, ah, ah.
Let's go.
I'm all for you baby, I'm all for you baby. My honey bunny, ah, ah, ah. Yeah, for you baby, for you, yeah, for you, I'm all for you.
Napigwa live. Planet Bongo. East Africa Radio.
Asa hapa nani anamwakilisha Anjella? Lesa.
Anjella si yule kule amekaa.
Ah, hamna, nakukalilisha.
Anjella si yule.
Yeah. Nishachanganywa na ubalako darling, niko mateka. Ukinibwaga chali sina pa kukalisha gawanya na wajibu maswali bila ya utata, eti uko singoni lapa nashapata. Funguo ya kwenye moyo wangu unayo wewe,
Do.
Imba baba, imba.
kilifungua kwa ndani na mwaga makopa baby. Kaburi la pumziko langu utachimba wewe, na ukitangulia we mimi nitafata kinachomata.
Mama. Eh.
Mimi nawe hatuna mipaka, jua masika unanipa kinachonifa.
Oh.
Basi baby wenipe vyote swadakta, ukiniridhisha.
Eh.
Oh, oh, yeah, oh, oh, I'm all
Alhabib.
Oh.
for you baby, I'm all for you baby.
Oh, I want for you, baby.
My honey bunny, ah, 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 yeah, for you.
Amo nini?
Hey.
Away for you.
Au tungesema I'm on for you, kwa sababu I'm on bili.
Kuna muda unaweza ukasema ukajikuta umetaja tu Harmonize.
Vyovyote tuko sawa. Well, tumeisikiliza hiyo hapo jamani, Vanilla for You imepigwa live kabisa.
Noma sana.
Naamini kuna ladha fulani hivi ambayo umeipata bwana. Yaani ni msanii kweli kweli, kwa sababu sauti ni kama vile amerekodi, lakini hapa alikuwa anaipiga live, so hongera sana kwa hilo.
Shukrani, shukrani.
Naamini inapatikana all digital platforms eh?
Yeah, kabisa iko kila kona. Good music for everybody.
Ndio.
Inabidi tu wa enjoy.
Safi.
Yeah.
Kulikuwa kuna story nyingi sana by the way alipokuwa na tease kuhusiana na hii ngoma. Washikaji wengi wakawa wanapigia kimstari kwamba huenda basi Vanilla ameanza mahusiano na Anjella na vitu kama hizo, vitu ambavyo binafsi viliniingia moyoni.
We Anjella au Yami tena?
Tulia kwa yani tulia, yani nikwambia nitakuja kumchinja.
Jamani.
Pale kwa Anjella, mara hapo studio, mara hapo wapi. Ni kama kuna some activities ulikuwa unazishare ukionyesha kwamba upo na Anjella, watu wakaanza kupigia mstari kwamba ni jamaa na mahusiano naye au vipi? Story hizo vipi ukazimaliza vipi?
Kweli maswali yalikuwa mengi na ndio maana mimi sikuwaambia chochote zaidi ya kuwaambia nadhani muda unaweza ukaongea zaidi, kwa sababu naweza nikasema leo alafu kesho mambo yakabadilika, kwa sababu vitu vinabadilika kwa
For real.
Hapo kwenye vitu kubadilika hapo.
Mambo hubadilika.
vitu vinabadilika kwa chap sana, yani chap sana, chap kwa mambo yanabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani naweza nikasema tu ni kwamba ni mwanangu sana, ni msanii mwenzangu. Yeah, nimemshirikisha pia kwenye For You. Maongezi mengine ya kushauriana hapa na pale ya hapo kibinadamu.
Yaani kwamba anamaanisha kwamba anaweza akasema hatoki naye, baadaye akaja kutoka naye, na anaweza akasema kwamba Anatoka naye wakaja wakagombana.
Sasa si ndo Unapigia mstari kwenye mambo yanabadilika.
Si ndio unachomaanisha?
Kama umenielewa hivi lakini hujanielewa sana, lakini ninachomaanisha hapa ni mwanangu yani.
Familia.
Tunaongea.
Familia.
Alafu ni mtoto wa kike, ni mzuri ya.
Mambo ya familia hatutaki. Mambo ya familia hata? Mimi tuondoke. Vanilla bwana, asante sana kwa time yako, imekuwa ni baraka sana kuwa na wewe siku ya leo.
Bwana, ningependa kusema kitu kimoja wasichokijua kuhusu For You kabla sijaondoka.
Yeah. Yeah.
Wasanii, huu wimbo wa For You ningependa unajua umepitia mikono mingi sana ya watu.
Kamera iko hapa ili uwe serious.
Imepitia mikono mingi sana ya watu na ningependa pia kila mtu apate shout out kwa kila ambacho anakifanya juu yangu au ambacho kinafanyika kwenye project yangu.
Yes.
Bana, project yetu ya For You imefanywa na producers wanne. Wa kwanza ambaye ameproduce beat Aba, alafu vocal akachukua producer Mafeeling. Lakini pia wakati mimi nimemaliza kurecord verse yangu ya kwanza, kuna mwanangu ambaye ni msanii pia mkali sana, Dawei.
Simon.
Kitu wasichokijua ni kwamba Dawei ndo ameandika verse ya Anjella. Yeah, verse ambayo ameandika Anjella amefanya Dawei, moja kati ya wasanii ambao mimi nawakubali sana pia na appreciate na nawaamini pia wana kitu kizuri.
Okay.
Nadhani pia watu wajaribu kuangalia namna gani ambavyo vijana tunaweza tukasapotiana na kufika wote kwa pamoja. Baada ya Mafeeling kuna Kapipo pia aliongeza chochote, na Kapipo ndo alo record vocal ya Anjella.
Okay.
Kuna Mr. Simon pia ambaye aligusa wimbo wa For You alafu akamalizia Mr. T-Touch. Ni watano of course, sio wanne.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo wanangu, kwa love ambao mmeonyesha mpaka hii project inakuwa hapa, si kwa sababu ya pesa, lakini ni upendo. Big shout out sana na Mungu aendelee kuwaweka. Yeah.
Basi sawa bwana Vanilla, asante sana kwa time yako. Tumemaliza naye hivyo. Yes, Ayo Troni pia yupo.